Mtazamaji wa Television Tumaini, karibu katika kipindi cha Familia Bora
Katika nyumba aminifu,
Katika nyumba aminifu, familia
katika Nyumba Aminifu.
familia bora.
bora.
Utakuwa nami Pasco Maziku Mrusha, lakini ni mume wa Melania.
Nami Melan John Dalali, mke wa Pasco Maziku.
Nami Lilia Sela Mwesiumo, mke wa Paul Crispin Mfungahema.
Mimi naitwa Paul Crispin Mfungahema, mume wa Lilia Sela Edward Anthony Mwesiumo.
Asante. Basi tunaanza kwa sala.
Kwa jina la Baba
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Asante Mungu Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya siku njema hii ya leo na wasaa huu ambapo sasa hivi tunaanza kipindi cha familia bora katika nyumba aminifu, na yote hayo tunayafanya kwa ajili ya sifa na utukufu wako, ili familia zote ziweze kuwa na hali ya upendo na amani na zidumu mpaka mwisho wa dahari. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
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 Kwa jina la Baba na la
Na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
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 Familia bora
Katika nyumba aminifu,
Katika nyumba aminifu,
katika Nyumba Aminifu
familia bora.
familia bora.
ni Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini takriban majuma matatu manne hadi sasa tumekuwa tukitafakari juu ya tunu, thamani ya maisha, vipaumbele katika maisha yetu ya familia, maisha ya jumuiya, na katika taswira ya nyumba. Tunapotafakari maisha ya miito katika taswira ya nyumba, tumekuwa tukiongelea juu ya kuta za nyumba aminifu. Melania, tuna tunu tano na mpaka sasa tuko tunu ya nne. Labda kumkumbusha tu mtazamaji, hebu tumwambie kwamba hizi tunu tano au vipaumbele vitano ambavyo tumekuwa tukienda navyo katika majuma haya takriban matatu manne.
Asante. Tunu ya kwanza au kipaumbele cha kwanza katika maisha yetu ya kila siku ni Mwenyezi Mungu. Lakini tunu ya pili ni mwenzangu wa ndoa, au kwa kama ni mtawa wa kike au wa kiume, kwa wanashirika wenzie. Lakini kwa mapadri wale wanarika, mapadri na maaskofu, urika wa maaskofu ndio ile tunu ya pili. Lakini tunu ya tatu ni watoto, watoto kama zawadi tukijaliwa na Mungu. Na tunu ya nne ambayo tunatembea nayo sasa ni kazi. Lakini pia tunasema kazi halali, na asiyefanya kazi na asile.
Kazi asili, Mr. Paul. Kazi.
Yeah.
Mwingine anaweza kazungumza hivi, unapoongelea kazi wana maana gani hasa? Umeelewa? Labda tunaweza tukampitisha kidogo kazi, tunapoongelea kazi, hizi kazi mbalimbali.
Kazi maana yake ni kwamba ni kitu chochote ambacho wewe binadamu unakifanya kwa ajili ya kuendesha maisha yako, kwamba unatoka jasho kwa ajili ya ile kitu ambacho unakifanya. Kwa mfano,
Shughuli.
Shughuli.
nitaka kusema activity. Kwa ile shughuli unayofanya, shughuli halali inayokuletea kipato, unatoka jasho, basi ile ndio kazi.
Ndio.
Huwezi kusema kwamba sasa wewe unakuwa jambazi, unaiba alafu unasema unaleta kipato halali nyumbani. Hapana, hatuendi huko. Kwa hiyo kazi, unalima, unaenda ofisini, unatumia akili, unatumia vitu gani, wewe dereva unaendesha gari, kazi ziko nyingi sana. Na tutasema hapa hata aina za kazi kwamba kazi ni hizi hapa, kwa sababu tunachosema hii ni kwamba hatutaki kwenye nyumba aminifu na hatutegemei wewe kama baba useme mimi sina kazi. Hii haitakiwi kabisa.
Kweli.
Kazi ziko za aina nyingi sana, na tutazisema hapa kusudi tuelewane kwamba kazi hizi ambazo tunatakiwa tuzifanye ni hizi hapa, na kutokana na kazi hizi ambazo tunazifanya basi Mwenyezi Mungu lazima zibariki.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atazibariki kusudi tunapofanya kazi hizi, ni yetu kubwa ni kwamba tunataka tusitawishe familia zetu. Hizi kazi,
Na uzifanye kwa juhudi na bidii na
yes,
Na maarifa.
maarifa yote na kujiongeza, yani ni unachacharika, yani uchacharike ili ile kazi iwe na matunda makubwa.
yote kazi uipe na hii umeniongezea hapa kwamba kazi
Asera, umeongea kitu kizuri hapa. Kuna kina mama wengi unaweza kuwakuta anasema mimi sina kazi, mimi ni mama wa nyumbani. Hebu kwenye hili eneo la kazi, kwamba kazi ziko za aina mbalimbali. Mtu anaweza kufanya kwa nyumbani, anaweza kwa hivi na vitu kama imradi vinaleta pato, lakini ni halali.
Hebu tuanzie hapo, alafu mtusaidie nyinyi kina mama, hasa kwa sababu kina mama wanasema, mimi tu ni mama wa nyumbani. Sasa mbona naona kazi?
Sasa hizi maana kumsaidia huyu kwa
Pale kuna kazi,
Ndio.
kumsaidia huyu mama au hata sisi wenyewe, maana yake ni kwamba useme kwamba mimi mke wangu ni mtu wa mama wa nyumbani tu.
Mama wa nyumbani.
Mama wa nyumbani ina maana kwamba kuna kazi za nyumbani. Yaani tuseme kabisa kwamba kuna kazi
Ndio.
kazi za nyumbani.
za nyumbani, domestic.
Hebu tuanze hizo kazi za
Ndio maana kuna watu wengine wanaajiriwa kufanya kazi za
Za
Nyumbani.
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 Pale ni ofisini kwake.
Sasa kama yule mama amebaki pale, maana yake ndo anazifanya zile kazi,
kazi.
Na usiseme tu
kazi za kufanya usafi, kupika, kusafisha watoto, kuwapangia utaratibu pale.
Ni kazi ngumu sana.
Hiyo ni kazi. Yaani mama ndo mpangaji pale, eh? Tunasema kwa lugha za wenzetu planner.
Plan kwa kweli.
Yeye ndo mambo ya mipango ya familia.
Anapanga vitu pale, mambo yanaendaje na nini na haya.
Mtu mwingine nini Pasco kwenye kazi kama hizi, mtu mwingine hata wakigombana si wanaachana si wanafanya sasa, kwani wewe ulinisaidia kufanya kitu? Asema lakini mimi nilikuwa nyumbani na nilikuwa nakupikia nafua nguo na nini, kuna mchango hapo. Sasa toka hapa, kumbe hajui hapo zile nazo ni kazi.
Melania, kuna kazi amesema inaweza kuwa mama ndo yeye ndo afisa mipango, ndo mkurugenzi masuala ya familia.
Unaona? Yeah.
Kazi za hapa nyumbani, kuna kazi pia za uchumi ambazo zinafanyika nyumbani.
Ndio, ni kweli kabisa kuna kazi hata za uchumi ambazo mama ndio atafanya wajibu zake za kila siku, iwe hiyo kama alivyosema mwenzangu, kuwasaidia watoto, ni usafi wa mazingira, kwa sababu hata anayeondoka pale nyumbani kwenda kufanya kazi sehemu nyingine, labda ameajiriwa sehemu, au hata ni mfanyabiashara au ni mvuvi anayeondoka nyumbani, huku mazingira ya nyumbani, wajibu za nyumbani lazima tuendelee kuzifanya kama kawaida. Kwa hiyo hata ule wajibu anaofanya pale, lakini anaweza kawa amefungua hata kamradi kake pale nyumbani, yawezekana ana genge hata la nyanya au ni mfugaji.
Yawezekana anauza ice cream, anauza mkaa,
Yawezekana anauza ice anaweka barafu, anauza maji, au ana kuku wake anafuga pale, lakini yote hizo, au ana tuta lake la mchicha.
Anauza maji.
Kwa hiyo kuna wajibu, anaweza kawa anafanya kazi za pale nyumbani, lakini bado ana kitega uchumi kingine kiko pale pale. Kwa hiyo ana tuseme, yani unaweza kusema kabisa anafanya kazi mara mbili, ile ya nyumbani ambayo ni wajibu wa kila siku, lakini bado anayo kingine ambacho kinaweza kumfanya yeye aingize kipato
Ndiyo. Basi mtazamaji wa television Tumaini, tuendelea kutafakari juu ya tunu ya nne ya maisha ya familia, maisha ya jumuiya, lakini ni maisha ambayo kwa kweli tupo kazi. Mr. Paul Mfungahema ametuambia kazi toka awali, ukianzia kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya 3 aya 16 kwamba sasa mtakula kwa jasho
kwa jasho.
kwa sababu nini mpaka mtakaporudi mavumbini, yani kazi sasa mtapambana na hali zenu, unaelewa, kwa sababu baada ya kuchemka Adamu na Hawa, wazazi wetu wa kwanza, sisi tukaambiwa sasa kazi zenu sasa za kwanza kutoka jasho.
Yeah.
Lakini kuna kazi za aina mbalimbali. Amesema kuna kazi za kuajiriwa, kuna kazi za kujiajiri, kuna kuajiriwa sekta ya umma, kuna sekta binafsi.
Yeah.
Lakini pia katika hizo sekta hizi za kuajiriwa, lakini kuna kujiajiri. Ndio maana kuna kazi labda ufugaji, ameeleza hapa, uvuvi, inaweza ikawa ni masuala useremala, inaweza kuwa ni kazi zingine kama mfano za biashara, mwingine inaweza kuwa katika sanaa.
useremala.
Sasa hivi vijana wengi waingia kwenye sanaa na kadhalika. Hizi kazi mbalimbali kutuletea kipato. Lakini tunaona Mungu ametuumba tufanye nini? Tukiongea Kikristo sasa Mungu ametuumba tufanye nini? Tumjue, tumpende, tumtumikie.
Tumjue, tumpende, tumtumikie.
Siku moja tufike mbinguni.
Tufike mbinguni.
Sasa katika kutumikia, tunaona tuna wajibu pia wa kutangaza matendo makuu ya Mungu kama kazi katika maisha ya kiroho, kwa sababu mtu ni mwili, nafsi na roho. Kwa hiyo haya yote yanahitaji kazi ili yote yaendelee kustawi. Kwa hiyo tukianza na kazi za kimwili ambazo ni za kipato, maisha, kupata mahitaji muhimu ya binadamu ya kila siku. Mr. Paul, kwanza kwa mahitaji, kutegemeza familia, kutegemeza kanisa, si tunahitaji mahitaji, chakula, fedha, nini nini, tunahitaji vitu vya kununua na mambo mengine kama hayo. Hebu tuanzie hapo kwanza kwenye kazi hizi za kawaida.
Kwamba aina zake au kwamba tuziwekeje?
Aina, lakini kwamba hizi kazi za kawaida tunawajibikaje? Kwa sababu kuna wengine wanakuta
Aha, kwamba hizi kazi wajibu wetu sisi. Kwa mfano baba, kama tunavyosema kwamba baba lazima ufanye kazi, tunarudia pale pale, kazi halali ambayo italeta kipato nyumbani. Kwa hiyo wewe lazima ukae kwamba mimi na kipaji gani au natakiwa nifanye kazi gani kusudi niendeleze ustawi wa familia yangu. Kwa Kwa hiyo kuna, kama tulivyosema, kuna kazi nyingi sana. Sasa unatakiwa uchague kwamba je, mimi nifanye kazi ipi katika kazi hizi ambazo tumezitaja hapa, kwamba mimi labda nimesomea uhasibu, mimi nimesomea uinjinia, mimi nimesomea hivi. Kwa hiyo unapochagua ile kazi, na kama tulivyosema, ukishajua kwamba hiyo ndio kazi yako ambayo unaifanya, ndio mambo yale tunarudia kule kwamba unatakiwa uifanye ile kazi kwa bidii, unatakiwa uipende ile kazi, unatakiwa uithamini ile kazi, alafu vile vile unatakiwa uiheshimu ile kazi, alafu vile vile uifanye kama nilivyosema, uifanye kwa bidii. Lakini unapoifanya pale, mwisho wake, mwisho wa kufanya hiyo kazi yote, matunda yale yanayopatikana kutokana na kazi ile, vile vile matunda yale lazima yarudi nyumbani, yarudi kwenye ile familia, kwa sababu kama kuna wababa ambao wanaweza kufanya kazi vizuri sana, lakini mapato wanayopata yale hawagawii tena familia, wanaenda kufanya mapato yale tofauti kabisa, kwamba napata mshahara au napata manufaa kutokana na kazi hii.
Na kazi nyingine hapo, maana umetaja taja za kusomea somea, kuna kazi nyingine zile ambazo watu tumeumbwa tu tunaweza tukazifanya, kama kazi za kilimo, wewe huzisomei, lakini unaweza kufanya na ukatafuta maarifa kwa hao maafisa ugani, kwa nani
Hapo pa kurudi
Sawa sawa kabisa.
hao wakakufanya na wewe sasa ulime vizuri zaidi. Lakini kwa hali ya kawaida tu wewe kushika jembe, kila mtu ana
Kushika jembe.
Anaweza kashika jembe.
yani lazima yani ujitume ushike. Yani na hilo nao unatakiwa uende nayo shule.
Sasa ni bustani ya maua, tukupanda maua tu.
Ndio maana Pasco pale mwanzoni nilisema kabisa kwamba mimi nashangaa sana mtu anasema mimi sina kazi.
Sina kazi.
Unakaa baba mzima unasema tangu asubuhi mpaka jioni, yani muda unakwenda utasema mimi sina kazi bwana, au unahangaika kutafuta kazi. Kazi zote hizi kweli unakaa bila kufanya kazi, haiwezekani.
Asela umegusa kitu kizuri sana kwamba ziko hizi zote, utu, uvuvi, kama mtu anajua tu kuogelea, anajua kuna nini mtumbwi, anajua kurusha ndoano au kuweka zile nyavu, si atapata, unaelewa, au kilimo au kama ni ufugaji na kadhalika.
Yeah. Yeah. Uweza hata kusomea hizi.
Unaweza kujifunza hata kwa hao, ukamwambia hebu nifundisheni, alafu kaendelea kufanya vitu vizuri zaidi. Aligusa kitu kimoja pale kwamba kile kipato kuja nyumbani. Maana unakuta katika familia mme mke, unakuta mnasali pamoja, pengine mnaomba Mungu, Mungu tujalie, tusaidie tupate kazi ambayo itatuletea kipato kizuri. Lakini kikipatikana,
Yes.
Yaani umenikumbusha kwa sababu kuna watu tuliwasimamia ndoa walikuwa wana shida hiyo.
ndio
Basi yule bwana akikosa kazi anakuwa mnyonge, anakaa pale nyumbani, anaanza jamani, wanasali
Mpole kabisa.
unaweza kusema baba shughuli yuko nyumbani,
Yuko nyumbani.
kwa hiyo wanasali wanapata kazi. Akishapata kazi mshahara tu anapitiliza, anarudi nyumbani kalewa.
Anapotea.
Basi yule mama anasikitika, anasikitika, anaanza kusali tena. Yaani wewe bora na hiyo kazi haikose, ili tumuone hapo nyumbani.
kabisa, bora afukuzwe.
Baada ya muda mfupi anafukuzwa, wanatulia tena nyumbani, wanahangaika. Yaani utafikiri mchezo wa kuigiza, lakini ni kweli wapo. Yaani walikuwepo hao. Mpaka anakuja tena, mama nifanyeje? Naambia usimuombee sasa mabaya. Sasa ili muombee akipata hiyo, yani hiyo kazi anayopata akumbuke na nyumbani.
Na nyumbani.
Melania, tutakuja.
Kwa sababu yeah.
Ameongea kitu hiki kwamba kina mama wanapitia wakati mwingine wakati mgumu, kwamba mmesali, mmeshirikiana pamoja, kazi imepatikana, lakini kile kipato sasa kinaanza kuleta shida huku ndani, labda huyu ndio hivyo ulevi, wengine ndio michepuko, wengine sijui nini na mambo mengine kama hayo. Tunaomba tusaidie akina mama wakikumbana na changamoto kama hiyo wafanyeje?
Yaani
Sasa Pasco, samahani kidogo, mimi nataka tu balance wote wawili, kwa sababu hii tusiwalaumu tu kwamba kina baba wakipata alafu wanakimbia au
wakina baba peke yao.
Na kina mama na wao wanakimbia.
nataka tuiweke hivi kwamba inaweza kutokea mazingira haya vile vile kwamba mama kawa na kipato kizuri tu, lakini ikaja sasa kutokana na kipato kile kikawa sasa manyanyaso kwa mume wake.
Ndio.
Kwa hiyo lazima masuala tuwe balance kote kwamba ikitokea hali ya namna hiyo tufanyeje?
Ni kweli.
Yeah.
Haya, Melania.
Nashukuru, maanake na mimi nilikuwa na wazo la kuongezea hapo hapo. Ni kweli wapo wakina mama wengine akiwa na kipato cha juu kuliko mumewe, tayari ndani ya familia ni shida.
Ni issue.
Lakini tunaambiwa kwamba kwa sababu kile kipato tunategemea kije kusaidia familia, tuendelee kuomba kama alivyosema mwenzangu, basi muombee mwenzako, yani endelea kuomba kwa sababu ipo siku aidha anaweza kambadilisha, au hata kama mwenendo wake wa pombe haukuisha, lakini atakumbuka kuleta nyumbani. Na yawezekana au akiacha, wewe unaweza ukabarikiwa kwa njia moja au nyingine kupata kipato ambacho kinaweza kukusaidia wewe kuendeleza familia. Kwa hiyo hatupaswi kukata tamaa, tunapaswa kuendelea kuombea kupata kazi ili tuweze kuzisaidia familia zetu.
Na mimi huwa nawarudisha watu kwenye kipaumbele cha pili cha mwenzangu wa ndoa, nawaambia kwenye ile miunganiko, nawaambiaga hivi, katika ile miunganiko kuna muunganiko Wa hela.
Wa hela, maanake inategemea, ni kweli inategemea wakati unaomba mume au unaomba mke, ulikuwa unaomba mume, ulikuwa unaomba pesa.
Kwanza muunganiko ule Mungu.
Umeomba Mungu nijalie mme mwema, nipate mke mwema.
Nipate mume mwema, nipate mke mwema.
Maana mume au mke mwema anatoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu,
Kadiri ya kitabu cha Mithali sura ya 18 aya 22, mtazamaji, au kitabu cha Mithali sura ya 19 aya ya 14 inasema mali, si mashamba, genge, si na nini, mtu anaweza kapata kutoka kwa wazazi wake kama urithi, lakini mke mwema au mume mwema atampata wapi?
kutoka kwa Mungu.
Kwa Mungu. Hasa umeomba umempata mke mwema. Kwa hiyo kitu kikubwa kinaanza kuwa, je, unawajibika katika kumtunza huyu mke, kumtunza huyu mume? Kwa sababu kadiri ya sheria ya kanisa, ukienda kwenye mkusanyiko wa sheria kanuni namba 1055 na 56, kwamba ndoa pamoja na msingi wake kwanza upo kwa ajili malengo kwa mema ya hawa wawili, unaona, halafu kwa ajili ya kuzaa na kulea. Hivyo hata kazi lazima ianze kwanza iwe kwa mema yenu nyinyi wawili, ilete raha katika maisha ya familia, mume na mke, umeona,
Raha.
Isiwe minyanyaso.
isilete karaha, isilete karaha. Sasa kuna yameguswa masuala ya kiroho kwamba isije kaleta watu kuwatoa kwenye maisha ambayo Mungu amewaitia, kwa sababu tupo katika kumtumikia Mungu kupitia wenzetu. Hili Mtume Paulo alimwandikia Timoteo, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 6 aya 8 hadi ya 12, amesisitiza swala la kuridhika, lakini pia kutoendekeza. Maana anasema watu wapo ambao wameendekeza pesa, wanaipenda hii pesa, aya ya 10, kiasi kwamba mpaka wanatangatanga mbali na imani.
Mbali na imani.
Kwa hiyo tunaweza kuona kumbe kuna maisha ya kiroho pia kwenye kazi, kwamba hii kazi kusaidie kimwili, unapata kipato, unakula, unakunywa, unajenga, unani, lakini kiroho hapa tumekuwa tukipigwa. Hebu tuanze na wababa. Wababa, umepata kipato kinaweza kukutoa katika kwanza kutimiza wajibu wako kama baba, inaweza kukutoa kwa Mungu na kadhalika.
Maana kile kipato kwanza, kama hivyo unasema ukipata kipato kwanza, kama ni kipato cha mshahara au chochote kile, ukipata kwanza Mungu, alafu cha pili serikali.
Ndio.
Unaona eh? Kwa hiyo unampa yaliyo ya Mungu, alafu unampa Kaisari, alafu unaanza sasa mipango yako, familia na nini pale nyumbani.
Alafu familia yako. Wanaume tunakwama wapi? Tuanze.
Mimi ninachoona ni kwamba Pascal, labda hii naiweka pembeni kidogo, lakini nataka niijibie ile ya mwanzo.
Huyu ukimuuliza wanaume wanakwama wapi hawezi kuelewa kwa sababu yeye hapo
Hapana, lazima hapana, usiweke pembeni kwa sababu kuna wanaume tuangalia kesi nyingi, tunaenda katika jumuiya nyingi, akina baba hawaendi jumuiya, hawaendi kanisani, hawaendi hivi, hao ndio hao, unakuta kesi nyingi, michepuko, sijui nini, yaani kwamba umepata kipato sasa mpaka wanaanza kukereka huku ndani, wanaona huyu Mungu unamwacha na kadhalika, yaani kwamba kipato kisikutoe kwa Mungu.
Nilichotaka kusema Pascal, yeah. Yes, nilichotaka kuanzia Pascal, nataka kwenda huko huko, lakini nilichotaka kusema ni kwamba sisi wa baba kinachotakiwa kusudi hiyo huwa nasema sana hata kwa wanasemina wetu, huwa tunawaambia sana kwamba ukitaka ufaidi maisha ya ndoa, maisha yako ufanye yawe ya raha, usiwe na headache, usiwe na nini na nini.
Hapo.
Wewe kama baba, kipato chako chote unachokipata. Sasa ukisema hivyo anakataa au mwingine anaguna, sasa hapana. Wewe kama ni mfanya biashara, kama ni mtu wa mshahara, kama ni peleka nyumbani. Mwambie mke wangu, bwana, mimi mwisho wa mwezi mshahara huu hapa, milioni 10, milioni ngapi, peleka pale.
Wekeni mezani.
Kwa bwana, mshahara huu hapa. Sasa tupange mama. Lakini wewe baba tayari una akili yako kwamba hizi pesa tutazitumia 1 2 3, lakini mshirikishe mke wako kwamba hili ndio pato letu. Ukitaka raha kwenye maisha ya ndoa na usipate headache yoyote ile. Kwa hiyo mwenzako anaweza kwamba kumbe mshahara ndio, mwambie pesa hii hapa. Lakini wewe pengine una mipango kwamba utafanya 1 2 3, huyu labda katika shilingi milioni 2, huyu labda atatumia milioni 5, lakini mwenyewe nitatumia atatumia labda 500,000, mwenyewe nitatumia milioni 1 500,000. Kwa hiyo unampa, mnaanza kushauriana hapo, utafanyaje? Unafanya, unamsikiliza, alafu unamwambia lakini mwenzako nilipanga hivi na hivi, mpange wote, ndio namna ya kufaidi. Kwa sababu kwa kumwambia tu au kwa kuziona tu au kwa kuzishika tu ule anazibariki.
Asera.
Kuna baraka pale.
Hebu ana.
Ngoja basi unimalizie. Sasa shida ya wanaume ndio hiyo. Kwanza hiyo kusema kwamba akipata mshahara labda anaficha, akienda labda kufanya kazi kama fundi, labda fundi seremala au fundi wa kujenga, anaficha mpaka mama anakuja kusearch zile pesa anazipata kwa shida. Sasa hii unajipa shida wewe mwenyewe, unampa shida na mke wako.
Mpaka mtu anakusanya. Lakini ukiwa pale akiwa wazi, mapato yale akiwa kwamba mama ni haya hapa, biashara yetu leo tumepata shilingi hizi hapa, hela hizi hapa, tufanyeje?
Ndio.
Mnapanga wote kwa pamoja, mnapata baraka na maisha yanakuwa rahisi kabisa.
Nataka ni Asela, kuna wanaume wanaosema mwanamke ukishamwekea tu hivyo tayari ana kupanda kichwani, ana unasemaje juu ya hili?
Na
Hii tuwatoe wasiwasi wa baba.
Tunasema sisi katika nyumba aminifu hilo la kuwapanda watu kichwani halipo, kwa sababu bwana kuna raha ya kuwa chini ya mtu wewe.
yes, halipo.
Yuko pale lakini si ndio?
Ndio.
Wewe unapanga. Yaani tena wanawake wanakosea. Panga wewe plana, yani pale nyumbani wewe ni kuweka mipango, fanya yule mtu afanye hiyo kazi, asimamie hiyo mipango.
Kwa sababu yeye ni kichwa.
Yeye ni kichwa.
Melania. Yeye ni kichwa. Kwa sababu tuweke mazingira, tuweke mazingira mazuri kiasi kwamba mtu aone kumbe naweza nikamshirikisha mke wangu.
Rahisi sana. Watu wanajipatia shida wenyewe tu. Yeah.
Unaelewa?
Yes. Yes.
Tukapanga budget, tukaweka mipango yetu mizuri, kwa sababu pale kuna katika muunganiko matendo, mawazo na kadhalika.
Kwenye miunganiko kule mawazo, lengo la pamoja,
Lengo la pamoja.
Tusaidie hapo, kwa sababu wasije wakafika mahali kaanza kuona unaona mwanamke ukimshirikisha atakupanda kichwani, atakufanya hivi.
Au atakuua.
Kumbe tunaziharibu familia zetu.
familia zetu.
Yeah.
Ni kweli tunapaswa kujengana. Tunajua ni ngumu kwa sababu watu hawajajiwekea mazoea ya hivyo. Ila katika nyumba aminifu mara nyingi tunapotoa semina mbalimbali tunawahamasisha watu ili mwenzako anapojua kipato chako, hata katika kuombana hela, anajua sasa kiwango chetu cha pesa kitakuwa kimepungua.
Yep.
Lakini kama hujaniweka wazi, mimi nitaomba.
Tu mashida makubwa makubwa, kamba zile kufungana kamba zile.
Yaani najua na kwa vile huwa kabisa, yani hii lazima nitafunga kamba ili
Mtu anafunga mimi ndio hiki na hiki, kumbe hana hizo hela.
lakini kama utaniweka wazi, najua kabisa hapa akisema hana hana, kipo kipo.
Hana.
Lakini wote tumeweka mezani na bajeti yetu tunaifanya kwa pamoja.
Yeah.
Pale tunapokwama pia kwamba hela yetu imepungua, naiona kwamba imepungua kweli kwa pamoja, kwa sababu tunarudi kule kule kwenye miunganiko. Ile mawazo yako kwa pamoja, tumelenga pamoja, kwa hiyo nia yetu itakuwa pamoja.
Pamoja.
Hiki tulichopata, mipango yetu iko hivi na hivi, tulipe ada, kama ni matumizi mengine yako hivi, kwa sababu tunalenga kwa pamoja ili matendo yaweze kutimia kwa pamoja.
Na watu waache viburi, maana hapo kuna mtu mwingine saizi hata akisikia saizi atasema wapi?
Alafu sasa hiyo Pasco kinachosaidia haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani. Inawezekana.
Inawezekana.
Alafu
Tusaidie, uliongea kitu kimoja juu ya Mungu kwamba mmepata kwanza Mungu kwanza.
yeah.
Sawa? Halafu basi kuna serikali, halafu familia na jumuiya, si ndio? Sasa hebu tuongee hapo, kwa sababu inawezekana tunashindwa kutimiza wajibu ambao na ni kazi, sehemu ya kazi. Tunashindwa kutimiza wajibu wetu, kwa mfano kwa Mungu. Watu kuna kutoa zaka, kuna kulitegemeza kanisa na mambo mengine kama. Kuna wengine yani anajitoa kabisa, anaweza akaahidi akamaliza miaka hata miwili hatoi.
Sasa Pasco, ile ndio nilitaka niunganishe hapo hapo kwenye ile ajenda ile kwamba kule sasa mkisha kuwa wote namna hiyo, uko wazi kwa mwenzako, kipato chetu hiki, kipato changu hiki. Hasa hata kwa Mungu ndio pale hata mwenzako anaweza akakukumbusha kwamba Baba Peter, tumeshatoa zaka. Unaona pato hili sawa tumepata. Yani mnalindana hata kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu vitu vyote hivi.
Mtazamaji, upendo upendo, yani nikikwambia katika kwaya hii kuna pea pea wewe.
Na wao walikuwa wanawafundisha watu katika misingi hiyo hiyo. Sasa wale waliopata misingi kutoka kwenye huo mfereji hawasepetuki.
Oh. Jamani, wanapendeza eh? Mtazamaji, kwa Yesu ni raha eh? Kuimba raha eh?
Uliniona toka mbali.
Mtazamaji wa Television Tumaini, baada ya mapumziko ya mafupi sasa tunaendelea na tumesema tutaanzia hapa katika zile ofisi tatu ambazo sisi kama wabatizwa tunaweza kuzishiriki. Mababa wa Mtaguso, ukisoma kwenye Mtaguso wa Pili wa Vatikano kwenye ile wanasema decree ya utume wa walei. Kwenye decree ya utume wa walei sura ya 4, kuanzia sura ya kwanza tunasikia juu hawa walei, sisi wabatizwa tunaposhiriki ofisi tunachota hiyo hadhi ya kushiriki ofisi tatu za Kristo kutoka kwa Kristo mwenyewe. Kwenye decree ya utume wa walei namba 912 mpaka 920, ile 918 pale tunasikia hilo kwamba tunachota kutoka kwa Kristo ofisi tatu. Kristo ametuonyesha njia gani?
Kristo kwanza, yeye kama kuhani mkuu, yeye ndio nabii mkuu na yeye ndio mfalme. Ametuonyesha kwanza yeye mwenyewe kama kuhani kwa kujitoa sadaka yeye mwenyewe. Lakini sisi tunashiriki vipi sadaka kama sehemu ya kazi? Tunasema kama sehemu ya kazi tunashiriki sadaka kwa maisha yetu ya majitoleo, kwa sababu ndoa na yenyewe ni sadaka kama miito mingine. Unajitoaje kwa ajili ya mme wako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya familia? Tuanzie hapo kwamba sisi tunashiriki pia kama makuhani majitoleo yetu
Majitoleo yetu maana yake ni kwamba jinsi vile, kwa mfano tukijitolea mfano hata sisi wenyewe kwamba unaamka asubuhi, una ratiba kabisa, nikiamka hapa leo ni masaa 8, masaa 12 kazini. Yaani tangu asubuhi mpaka jioni utakuwa kazini, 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 kazini. Maanake pale sasa wewe kama baba unajitoa kwamba nafanya kazi hiyo kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, kwa bidii, kwa juhudi, kwa kuipenda kazi kusudi baada ya kufanya kazi hiyo kwa sadaka hii ninayojitoa ya kufanya kazi kwa masaa yote haya tangu siku ya kwanza ya mwezi mpaka mwisho wa mwezi, ni kwamba najitolea matoleo haya kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya maisha ya familia.
ya familia yangu.
Kwa sababu Pasco, wakati mwingine hata mimi huwa nafikiria kwamba hivi Mwenyezi Mungu asingetupa hiyo kufanya kazi, hivi tungekuwa watu wa namna gani? Yaani huwa nafikiriaga tu.
Si unakufa tu kama wale wakusema akalala chini ya mretemi anasubiri.
Unaona? Yaani huwezi kuwa, yani hata vitu hivi ambavyo vimetokea huko duniani pengine visingeweza kutokea, watu
Ndio.
Maana vyote ni matunda ya kazi.
wasingejenga nyumba, magari yasingekuwepo
Ni kweli.
Ukikaa hapa ni mtu alifanya kazi
hapa,
Alifanya
Alifanya, ni
baiskeli.
kazi,
kweli.
tunatumia simu,
ndio.
Hii hapa ni mtu alifanya kazi akashona hii
kuna
Alitumia akili
nguo,
Ndio.
kwa
akashona.
alifanya kazi ikatengenezwa hii suti.
hiyo
Basi yani ni kazi.
ni kazi.
Ni kazi.
Kwa hiyo hizi tunazofanya ni kujitolea sadaka. Ndio maana hata Mama Peter hapa alisema kwamba yani natakiwa ujitoe kufanya kazi. Kule kujitoa ndio kujisadaka. Unajitolea sadaka ile kusudi.
Na unajua hii anayosema Paul, kujitoa.
Kwa hiyo ndio maana
Unapojitoa kwa nguvu zote kwa kazi yako na kutumikia familia yako, utaona matunda yake na itakuthamini.
Yeah. Yes.
Kwanza wewe ukiithamini na yenyewe itakuthamini.
Yeah.
Na mwisho wa siku itakutunza. Ina maana mtatunzana, kazi itakutunza kwa yale mapato au matunda unayoyapata, lakini hali kadhalika unavyojitoa sadaka kwa familia yako, kumtegemeza mkeo, kuwasaidia na kuwategemeza watoto, hata wao watakutunza na kukuthamini. Ndio ile unaingia nyumbani, wao baba, yani kuna furaha fulani, watu wanakumisi, wana hamu na wewe kwa sababu wanajua unachokileta, lakini hata ni tabasamu tu.
Yes. Yes. Hey. Hey.
Yawezekana huko umepigika, lakini unapokuja nyumbani unajua nakuja sehemu ambayo napumzika, mke wangu atanipokea, watoto wangu watanipokea na watashukuru Mungu kwa kile ambacho kwamba nimerudi tu salama.
Na utapokelewa kwa sababu ukifanya kazi huko unarudisha hela
Unaleta
Yaani Melania ulivyoongea
hiyo. Lakini kama urudishi, asubutu.
nilipata picha kwamba yani mvuvi unarudi na samaki, umeshika samaki. Yaani familia nzima wanafurahi.
Ndio. Wanafurahi.
Wanafurahia, yani wanaona matunda yale
Au baba au umebeba mkate nini, kama ulikuwa na njaa unajua yes baba huyu karudi, you know, unawapiga ofa pale, unafanya nini, kila mtu anafurahi.
Lakini mtazamaji, maelekeo ni kwamba yote tunamwelekea Kristo.
Yeah.
Maana yake sisi kujisadaka kwetu kwe kujisadaka kupitia watu wengine kwa ajili ya Kristo.
Yeah. Ndio.
Kwamba sisi tupo ni mashuhuda wa Kristo. Kwa hiyo maisha yetu mazuri ya ndoa, kazi zizidi kuwa kung'arisha, tuzidi kung'aa, ile fadhila ya kiinjili izidi kung'aa, watu waanze kuona kazi unayoifanya inapeleka sifa na utukufu kwa Mungu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kazi sio kwa ajili ya sifa na utukufu wetu.
wetu.
Maanake wengine wanasema kwamba ngoja nifanye kazi ili hapa mtaani wanikome. Kwa hiyo kumbe Melania, hebu tuanzie hapo kwamba kuna watu wanafanya kazi ili watu wawajue kwamba wao ni nani.
Yeah. Yeah.
Kumbe sio kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu.
Ni kweli wapo ambao wanafanya kazi ili watu mtaani wamuone au wamkome, badala ya kusema kwamba namrudishia Mungu sifa na utukufu.
Wakamtangaze.
Unajua tunasema Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie. Sasa watu wa namna hiyo hata kiupande wa kiimani, yani kuomba kwao si kwa ajili ya kumuomba sana Mungu, ila ni kwa ajili ya kuomba ulimwengu unione. Na ndio maana wengine wapo kwa ajili ya kufanya kazi, wale wapate pesa, wafanye kazi wale, yani unakuwa ule mzunguko, tuseme ni mzunguko pumbavu wa maisha, kiasi cha kwamba kile anachokipata anataka kwenda kuonyesha majirani, ni marafiki, ndio ile bwana nina gari sasa hivi, yani mimi watu wamkome, badala ya kusema namrudishia Mungu Sifa na utukufu.
Sifa na utukufu wake. Kuna nafasi ya unabii. Nabii kwamba anasema kweli. Kristu mwenyewe amejitanabaisha katika maisha yake ya kila siku kwamba yeye ni nabii, anatuletea ukweli juu ya ufalme wa Mungu na ameutangaza kama alivyoanza kwenye sadaka ya ukuhani kama kuhani milele. Ameutangaza ufalme wa mbinguni hapa duniani kwa maisha yake, mateso mpaka kifo na ufufuko wake. Sasa sisi tunasema kwamba tunatangazaje ukweli wa Injili au fadhila ya kiinjili itaonekana katika maisha yetu, kwamba tunang'aa katika maisha yetu ya Ukristo. Watu waanze kuona kumbe hawa wanamtangaza Kristo, wanatangaza hata ufalme wa Kristo kupitia maisha yao ya kila siku. Kuna tatizo hapo kwamba je, tunaonekana tuna imani kweli? Maana sasa hivi changamoto imekuwa ni kubwa, wengi wanakengeuka, wanatoka kwenye imani. Unakuta ameacha imani, akipata tatizo kidogo tu, ngoja nikaombewe, akipata kidogo kidogo nikakanyage mafuta. Kwa hiyo kule kushindwa kukaa katika imani, kuielewa na kuishi imani, ili watu waweze kuona hivyo kwamba sisi tunashiriki unabii wa Kristo katika kuonyesha kwamba tuna imani, imani thabiti ambayo wengine katika kung'aa kwa imani na maisha yetu waweze kumuona Mungu wa kweli. Sasa hii ya kutangatanga kwenye imani ni changamoto ya familia nyingi. Melania.
Ni kweli ni changamoto ya familia nyingi. Mimi naweza nikafananisha tu kwa siku ya leo, kwanza siku ya Utatu Mtakatifu.
Ndiyo.
Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hizo kwa kazi zao tu wenyewe. Mungu ametuumba, Mwana ametuokoa, Roho Mtakatifu anaendelea kutuongoza na kutuangazia yale yote ambayo tuko nayo. Sasa katika maisha yetu ya kila siku hatuwezi hata namna gani ya kufuata haya. Badala ya kuweza kuisimamia imani yangu na kufanya juhudi au kufanya kazi ya ziada katika hata kuwainjilisha wengine kwa maneno na matendo yangu, ninashindwa. Ninapopata changamoto, tunaambiwa changamoto zipo, lakini tufanye tukayumba, au ni ile nikianguka niweze kunyanyuka. Sasa ninajua changamoto zipo. Ninapopata changamoto yoyote, basi naona mi Mungu ameshaniacha, au hapa nilipo si sehemu salama. Nasahau, naanza kutangatanga. Kwa hiyo naanza kumtafuta Mungu huko, yawezekana nikawa na miungu, naanza kwenda ni kwa waganga, ushirikina, yawezekana nikaanza kutanga mbalimbali.
Ushirikina.
Mimi niko kwenye imani Katoliki na ninakiri, ninaielezea, ninajivunia, lakini haoni ile thamani ya ukatoliki wake, au kama ni imani nyingine haoni thamani ya imani yake alionayo, anaanza kutangatanga na kutafuta ili aweze kupata shuhuda nyingine.
Asela ameongea Melania swala la kutangatanga, hasa kwenye swala la kazi. Mwingine anataka aipate kazi kwa ushirikina, anataka abaki kazini kwa ushirikina, anataka tena kipato kiongezeke kwa ushirikina, au pengine labda kuombewa kama hizi pokea na nini na mengine kama maana yake kwamba anataka kipato cha familia sio tu kwa kazi, maarifa na juhudi na nini anazozifanya, ila anataka urahisi fulani ambao pengine sio wa kumtegemea Mungu.
Na huo urahisi huwa ni hatari. Ndio maana tunasema yani kweli mtu afanye kazi, asitake vile vya kupata tu, vya kupokea tu. Pokea, pokea. Lazima huo umekifanyia kazi.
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 Kwa sababu unaenda pale sasa unasubiri kupokea. Kupokea huku wewe ukiamka asubuhi pale. Ukiamka asubuhi pale. Sasa hicho unachoenda kukitoa pale unakipata wapi? Bila kufanya kazi. Kwa sababu kweli kuna watu Jumatatu mpaka Jumapili yupo hapo.
Yupo haelewi. Na yule anayemwambia pokea hajui yeye anavitoa wapi, badala ya kujifanyia kazi wewe mwenyewe.
Sasa kwenye nyumba aminifu, kwenye nyumba aminifu kama hivi, kama watu mmeshapatana. Kwa mfano tulisema siku ile kwamba hata kujua kwamba mume wako anafanyia kazi wapi, mume wako anafanyia kazi wapi, maana yake ni hiyo hiyo. Kwa hiyo hata kama uko kwenye maisha haya ya ndoa, alafu unataka vitu vya shortcut, hii wanayofanya hawa watu kwamba si upokea ufanye, mtu anafikiri ni shortcut. Shortcut haipo kwenye maisha ya ndoa, hamna
Hamna shortcut.
Kabisa.
vitu vya namna.
Njia ya mkato sio nini?
Lazima ufanye kazi, kazi halali, kazi inaeleweka, ndio upate kile kitu. Mtu anakuambia shika funguo hiyo, unafanya funguo hivi, funguo ya gari, funguo ya gari unafanya mchezo. Lazima uifanyie kazi kusudi upate gari. Au usema mwaka huu utajenga nyumba, shika funguo kama unafungua nyumba unaifungua.
Wewe umelala nyumbani mchana kuta unalala alafu unategemea ujenge.
Kwa hiyo hata naiona hiyo pasiko kwamba hata hao wanaohangaika, ile imani yako inahangaishwa na nini na nini, sio wafanyaji kazi, kwa sababu haishughulishi akili yake ile kufanya kazi halali, kufanya kazi ambayo inaeleweka na kustick pale kwenye kazi, kwa sababu nazo kazi usihamehame, leo mara unafanya hiki unafanya Fanya kazi ambayo inaeleweka kwamba nafanya hiki kinafika hapa, napata hiki kitu kinaeleweka. Ukifanya mradi mwingine hivyo hivyo, kitu ambacho kinaeleweka. Sio unashika hapo unaacha kabla hujafanikiwa unashika kitu kingine, hapana. Kazi lazima uiweke vizuri kusudi itoe matunda mazuri. Kwa hiyo hata kuhamahama kiimani, tukiwaangalia sana hata wanaohamahama pengine unamuuliza unafanya kazi sasa, mimi sina kazi, nahangaika tu. Unaona? Kwa hiyo ile nayo inasababisha kama baba au mama au
Anayumba
ana yumba yumba. Unaona, ana yumba yumba kwa sababu hana pengine kazi ambayo inamshikilia kusudi, kwa sababu wewe mtu una kazi yako unafanya. Kwa nini usimwombe Mungu tu kwamba Mungu, naomba nikae hapa na imani yangu hii, kutokana na imani yangu hii nafanya kazi hii, na kwa imani hii lazima nitafanikiwa kupata kipato hiki, sio kuhama na
na kuridhika na hicho
Na
kuridhika, kusudi niweze
unachokipata.
kuridhika, ndio.
kuitunza familia yangu. Kama unafeli kule, unamrudia Mungu, unaongea naye kwamba Mungu, hivi umenipa huyu mke kusudi nipate shida niadhirike hapa duniani, au umenipa watoto niadhirike. Mungu lazima atakuona. Mnapiga goti wote, mnamsalia, mnaomba, sio kuhamahama na kuhangaika huko.
Mtazamaji wa Television Tumaini, hebu tuone eneo la tatu kwamba ofisi ya tatu ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo sisi kama wabatizwa tunashiriki ni utawala.
Yeah.
Tunatawala nini? Bwana wetu Yesu Kristo kwa unyenyekevu na utii. Mtume Paulo waraka kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ya 16. Ukianza aya ya 8, ukisoma aya ya 8 mpaka ya 9, unasikia huyo alikuwa mnyenyekevu, alijinyenyekesha akawa mtii na mpaka mauti ya msalaba.
Ya msalaba.
Ule utii na unyenyekevu wake ulimfanya Mungu akamkirimia, unaelewa? Akampa sasa kuwa mtawala, kuwa mfalme. Maana yake hata sisi kama wabatizwa wanafamilia kwenye sehemu hii ya kazi tunaweza kuwa watawala, tunaweza kuwa washindi kama tutaenda kwa njia hiyo: unyenyekevu, upole, kuheshimu watu wengine, kuwa na utii, kuwatii wenye mamlaka, kwa mfano sehemu ya kazi.
Yeah. Yeah.
Haya, kuwa na unyenyekevu, fanya kazi kwa ajili ya sifa na utukufu wa nani? Wa Mungu na kadhalika. Kuna tatizo hapa pale ambapo unyenyekevu, utii na kadhalika. Waraka kwa Warumi sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 5 inatukumbusha pia kwamba kuwa utii kwa wenye mamlaka. Kwa mfano wewe uko ofisini, hata unajua hata kijiweni kuna kiongozi wenu, unaona.
Kuna oda yake.
Kwa hiyo kuna utaratibu wake. Kwa hiyo kila mahali pana utaratibu,
Sasa Pasco umeenda paka kijiweni, hata hapa kuna utaratibu wetu.
hata kuna utaratibu. Hebu tutafakari kidogo hapo.
Yeah.
Utawala unakuja pale ambapo mtu kwa unyenyekevu na utulivu anatimiza wajibu wake kwa kufuata taratibu zilizoko, miongozo, kama ni sheria na kadhalika.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kuna sheria za kazini, sheria za biashara, kama hivi kuna TRA, kuna nini kwa katika nchi, kwamba inatuongoza kwamba unafanya kazi lakini kuna hiki na hiki na hiki lazima kitimizwe ili mambo yako yaende vizuri.
Kwa sababu Pasco, yeah, kwa sababu Pasco unachokiona hapa kutii maana ni kwamba kuna taratibu zimewekwa.
Hebu tuanzie hapo.
Kuna watu wamefikiri huko. Mimi kwa mfano nafikiria hata ukienda kanisani pale kuna utaratibu pale kwamba misa inaanza hivi hivi step kwa step mpaka misa inaisha, ni utaratibu. Kuna watu wamekaa na kufikiri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata maisha hivyo hivyo watu wamepanga kwamba kuna Jumamosi, kuna Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Utaratibu pengine hata Mungu ule aliuweka kwamba unafanya kazi siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Juma ngapi, siku nyingine weekend unapumzika. Kuna utaratibu.
Unapumzika.
Kwa hiyo hata kazini ni hivyo hivyo kwamba kazi hii hapa unaifanya kwa utaratibu huu, usikiuke taratibu hii. Kazi kusudi uifanye lazima kunakuwa na wafanyakazi wa daraja hili, daraja hili, daraja hili, daraja hili, mpaka bosi, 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 bosi mkubwa, bosi mkubwa, bosi mkubwa, na kila bosi ana bosi wake.
Ni kweli.
Wewe usijifanye bosi hapa, kumbe kuna bosi wako na kuna bosi wako, hata rais ana bosi wake.
Na wewe kuna bosi wako pia.
Mtu ambaye hana bosi ni Mungu peke yake.
Umeona?
Unaona? Kwa hiyo popote pale lazima kutakuwa na utaratibu na lazima tutii.
Sawa kabisa.
Na hii tunaanzia nyumbani. Mama anasema mama lazima uwe mtii kwa baba. Unaona oda hiyo, kusudi mambo ya pale nyumbani iende vizuri.
Vizuri.
Mambo ya pale nyumbani yasipoenda vizuri, manake ni kwamba hakuna mama asipokuwa mtii, watoto asipokuwa tii, manake vitu vinakuwa hovyo. Kwa hiyo kazini nako utii ni vitu vya lazima sana. Na tunapotii unakuwa na unyenyekevu. Na lengo la utii na unyenyekevu kwenye kazi manake ni kwamba ni yetu ni kuachieve, ni kupata kile ambacho tunataka ukipata, kwamba tunataka kufanya kazi hii kuanzia hapa 1 2 3 kusudi mwisho wa siku tutimize malengo yetu.
Melania, Mr.
Unaona eh?
Paul anatuambia swala la utii.
Yeah.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5, ukianza aya ya 18 hadi 31. Aya ya 21 anasema, enyi akina mama muwatii waume zenu kama kumtii Kristo, na kina baba wapendeni wake zenu kama vile Kristo
Kristo ya wapende, full stop.
Anavyolipenda kanisa.
anavyolipenda kanisa.
Kanisa lake ya.
Hebu tuanzie hapo. Swala hili linaendana na masuala ya kazi na mipango ya uchumi na nini na kadhalika, kwa sababu pakiwa na utii, pana unyenyekevu na nini, mtakuwa mnakaa pamoja, mtasikilizana, mtapanga mipango, mtafaidi hata matunda ya hiyo kazi.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah, kwa pamoja.
Vurugu zinaanzia wapi?
Ni kweli tunapaswa kila mmoja kumtii na kumpenda mwenza wake, lakini tunapokuwa tofauti sasa ndio hata hiyo ni mawazo hayatakuwepo, lengo la pamoja kutenda hatuwezi kutenda pamoja, ni kwa sababu ya viburi yawezekana, lakini yawezekana pia sijui niseme mwingine kujiona ni wa muhimu au ni wa thamani kuliko mwingine, lakini kila mmoja akimwona mwenzake ni wa maana zaidi kuliko yeye, lazima atakuwa mnyenyekevu kwake, atamtii, na mwisho wa siku hata yale ambao wanataka yawe ya manufaa katika familia yao yatafanya kazi kwa pamoja. Lakini kama kila mmoja akichukua tu njia yake, lazima mikwaruzano.
Pasipokuwa na utii na upendo, ina maana hata yani kwamba mtu kama anaenda kazini lakini ametoka huko nyumbani kulikuwa na vurugu fulani, ataenda kule ataanza kuwaza hiyo kazi hataifanya vizuri, haitafanyika vizuri, na matokeo yake kama ndio hivyo anavyosema, kuna msimamizi sijui kuna bosi wake atamuona kaharibu, anaweza akafukuzwa.
Haitafanyika vizuri.
Haya, kafukuzwa kazi, karudi nyumbani hamna hela,
Yeah.
Hamna kitu.
ndio kabisa, ndio ugomvi ndio unazidi, inakuwa balaa. Kwa hiyo mnapopendana, mnaposhika hizo amri za kutii na nini, kunakuwa na amani.
Tunakuwa na amani.
Kwa hiyo ukiwa na amani unakuwa na nguvu ya kufanya hiyo kazi.
Na pia tunapaswa kwamba katika hizo siku zote, mwenzangu ametaja siku za kazi, katika siku zote ambazo tunafanya kazi tukumbuke kutoa nafasi ya kusali. Kuna siku ya ambayo ni ya mapumziko, twende kanisani tukasali. Ukipata wasaa wa kwenda misa za kila siku, mshukuru Mungu, piga hatua na weka kipindi cha sala kwenye familia yako, na ombea kazi yako, ombea kipato unachokipata, ili pia kujipa nguvu ya kuweza kumrudishia Mungu kama shukrani kile ambacho unakipata. Kwa hiyo lazima tujengeane uwezo wa namna hiyo, kwa sababu tunayoyafanya sisi kama wazazi ni kielelezo kwa watoto wetu. Tutawapa urithi mzuri watoto wetu. Kuanzia mazingira ya nyumbani ni sala, kuombeana na kuombea kile tunachokipata na kuombea kazi zetu. Lakini pia tutawafanya watoto nao wajue kumbe tunapaswa kufanya kazi, tunapaswa kuziombea kazi zetu na tunapaswa kushukuru.
Nakushukuru
Alafu Pasco, tusisahau hiyo kwamba tunapofanya kazi hizi kwamba kuna utii kazini pale, kuna kuheshimiana, kuna nini, kuna nini, na jinsi tunavyofanya kazi, kwa sababu kama nilivyosema tunafanya kazi hizi kusudi mwisho wa siku tupate kipato na tupate kuitegemeza familia yetu.
Ndio.
familia,
Sasa shetani yupo, nilitaka kutoa angalizo hili.
Ndio.
Shetani yupo kuvuruga utaratibu. Ukiona unaenda kazini unaanza kugombana na bosi wako bila hata sababu, au unafika ofisini au unafika labda kazini au wapi, mtu anakufokea tu from nowhere, au anakuambia kwa vitu vya ajabu.
Mwingine kavurugwa nyumbani kwake anakuja kuvuruga na ofisi.
Kwa hiyo wewe kama baba lazima uwe na neema ile kwamba mbona hii sio kawaida. Yaani ujue kwamba shetani anaingia hapa kusudi kuchafua hali ya hewa, kwamba labda ufukuzwe kazi au kuwe na mazingira ambayo sio mazuri kazini.
hali ya hewa.
Kwa hiyo kutokana na hiyo, kama alivyosema Melania, lazima kumtanguliza Mungu, lazima kusali. Kuna kabla ya kufanya kazi lazima kusali, kumwomba Mungu kwamba Mungu nisaidie siku ya leo, tumeamka salama, naomba nifanye kazi vizuri. Na baba au anapotoka nyumbani, mama umbariki mume wako kwamba mume wangu nakuombea ukafanye kazi vizuri, sio kumlaani.
Kabisa. Sio kumlaani.
Lazima kuombeana.
Mtazamaji wa Television Tumaini, tunakoelekea ukingoni mwa kipindi siku hii ya leo, hebu tutafakari kidogo juu ya uhusiano wetu waamini na wachungaji wetu, maana ni sehemu ya kazi, kwamba katika kazi za kutangaza ufalme wa Mungu, kutangaza hii mambo ya wokovu, kwenda mbinguni, maana ni safari ya hija kwenda mbinguni, tunahitaji kuwa na uhusiano mkubwa, na kwenye swala la utii, kuwatii wenye mamlaka, uhusiano wa walei na hierarkia. Tunahitaji kuwa na uhusiano mzuri wenye tija kati ya waamini na maaskofu na wasaidizi wao mapadri.
Ndio.
Na hili lipo na kwamba kutii wenye mamlaka, kutii wenye hierarkia, maana wenye mamlaka ya kuongoza, kutulisha, kutushauri, Kutupa malisho mazuri, si ndio, ya kiroho, ili katika safari ya hija tuweze kupata pia chakula cha roho. Maana tumesema pia tunafanya kazi kwa ajili ya roho zetu. Maana imeandikwa kwenye Injili ya Yohani sura ya 6 aya ya 60 mpaka 63 kwamba roho ndio itiayo uhai. Kwa hiyo roho ikizimia mwili hauna kitu.
Hauna kitu.
Kwa hiyo tunahitaji pia kulishwa kiroho katika safari hii, utendaji wetu wa kazi, maana mtu ni mwili na roho. Sasa tunahitaji kulishwa kiroho, lakini kulishwa kiroho kutaenda na utii wetu na unyenyekevu wetu, kuwasikiliza wenye mamlaka ya kutuongoza, kutulisha. Tuanzie hapa Melania, kwamba uhusiano wa waamini na mapadri wao ni wa lazima katika masuala yote ya kukua kiuchumi, kutegemeza kanisa na kuwa karibu na Mungu. Maana Mwenyezi Mungu anasema bila mimi, Yesu mwenyewe amesema hamwezi kufanya lolote.
Tunajua wao ni viongozi wetu wa kiroho, lakini tunapofanya kazi zetu kwanza tunapaswa kulikumbuka kanisa katika kulitegemeza, lakini pia kuwategemeza wao ni wajibu wetu sisi. Kwa hiyo uhusiano wetu lazima uwe karibu na wale viongozi wetu wa kiroho ipasavyo.
Maana kwenye dogma ya tukiongea kwenye Lumen Gentium katika mtaguso wa pili wa Vatikano, tunaambiwa kwamba kumbe uhusiano mzuri kati ya walei na viongozi wao wa kanisa ni wa muhimu, kwa sababu humo ndimo tunaweza tukaonja hata zile fadhila za kiinjili. Lakini tutazionjaje fadhila za kiinjili kama watu wanakuwa wako mbali na viongozi wao? Kuna watu hawataki kuwasikiliza mapadri, maagizo anatoa baba askofu kupitia mapadri wake katika parokia zetu na kadhalika. Hatutoi ushirikiano, matokeo yake tunakosa baraka. Kwa mfano, wengi wanaanza kutokeza, inakuwa kama mtu analazimishwa masuala, kwa mfano chini majitoleo katika kanisa, zaka na kadhalika, kulitegemeza kanisa. Sheria ya kanisa ukisoma kwenye mkusanyiko wa sheria kanuni namba 222 mpaka 228, tunaambiwa walei tuna haki ya kufanya kazi, tuna haki pia lakini ya kulitegemeza kanisa, maana kanisa linahitaji fedha, linahitaji mahitaji mbalimbali kwa ajili ya ibada, mahitaji mbalimbali kwa ajili ya matendo ya huruma, mfano kupitia Caritas na vyombo vingine vya kanisa, kuendeleza kuhubiri habari njema, vyombo vya kanisa kama Media Tumaini na vingine, vyote hivi kanisa linahitaji. Lakini rasilimali zitatoka wapi? Kwa waamini.
Kutoka kwa waumini
Waumini.
Waamini kazini.
Waamini watapata wapi? Kazi.
wafanye kazi.
Kwenye kazi, kwenye kazi. Sasa Pasco, kuhusu hiyo ya sisi waumini au walei kuwaheshimu, kuwatii mababa kusudi mambo yetu yaende vizuri, hii ni kitu cha muhimu sana. Na sisi kama wanafamilia, kama wanandoa, kama wana nyumba aminifu, lazima tufundishane sana kwamba sisi tunatakiwa tuwe na mahusiano mazuri sana na mapadre na masista na hawa watu ambao ni viongozi wetu wa dini, kwa maana kwamba ukiwaheshimu watu hawa na tuwafundishe hata watoto wetu kwamba namna gani ya kuinteract na mapadre na vitu vya namna hiyo, na kama tunavyosema wale ni viongozi wetu wa kiroho, lazima kuwathamini sana.
Kiroho.
Kuna watu Pasco wanaosemea vibaya mapadre. Unaona, mtu labda kauzika na kitu fulani, padre kasema kitu fulani, anaanza kusema vibaya. Don't do that, utapata laana ya ajabu.
Kabisa.
Wewe mapadre wale kuwaheshimu na kufata kile kitu wanachokifanya, kwa sababu lazima tukumbuke kwamba wao wameshajitoa sadaka ya kutosha kabisa kwa ajili ya sisi, pamoja kwamba na wao wenyewe, lakini kwa ajili ya sisi, kwamba wao wamejitolea maisha yetu kwa ajili ya sisi, kuangalia roho zetu kwamba hawa watu tuwaombee waende vizuri, tuziombee familia.
Kabisa.
Na ndio maana tunaenda kwa wanatufungisha ndoa, wanatupa nini sakramenti, wanaadhimisha misa zile takatifu, maana wanatupeleka kule kwa Mungu, wanaangalia
Sakramenti.
Kwa Mungu.
roho zetu sisi.
Mtazamaji wa television Tumaini, Mtakatifu Gregory wa Nazianzen yeye anasema Bwana wetu Yesu Kristu alipotolewa hekaluni, Injili ya Luka sura ya 2 aya 13 mpaka 51, anasema alipotolewa hekaluni alitakasa si tu hekalu, alitakasa hekalu na mapadri wake, kiasi kwamba padri katika upadri wake, katika ukuhani wake, chochote anachokifanya ni kitakatifu.
Yeah. Yes. Yep.
Lakini katika ubinadamu wake na yeye anaweza kakosea, lakini pale ni wakili wa Kristu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama unavyosema, tusiseme vibaya juu ya mapadri, juu ya labda ni askofu au nani.
No, don't.
Katika ubinadamu kuna mahali anaweza kakosea na vitu kama, lakini yeye katika upadri wake, ukuhani wake, chochote anachokifanya ni kitakatifu.
Yeah.
Na maana kwamba inabidi kama ni wajibu zozote ambazo wanatupa sisi kama waumini tufanye, lazima tufanye kazi zetu kulitegemeza kanisa kama kawaida.
Hakika.
Ni kazi yoyote tunayopewa sisi kama waumini kuifanya kwenye kanisa, Tufanye kwa unyenyekevu na utii wote, kwa sababu ni wajibu wetu pia.
Na tufanye na lugha ya Melania, tufanye bila kulalamika.
Kwa hiyo ndio
Mtu mwingine anaweza kulalamika, na unapolalamika pale unamwambukiza na mtu mwingine. Anafikiria kumbe ile jambo no, wewe kama unajiona uwezi, nyamaza.
kabisa.
Na we sana sana cha kufanya ni kuhamasishana, umhamasishe mwenzako kusudi atoe, kusudi aweze kutegemeza, kusudi nawe awe kwenye njia ile nzuri. Sio kublock pale kwa nini, hapana.
Na hiyo ya kulalamika hata kwenye sehemu za kazi. Kuna watu wengine yupo pale lakini kazi yake ni kulalamika, anaambukiza na
Yeah.
Na
wengine wote.
Ndio.
wengine
Mimi nakumbuka kuna wakati fulani, wakati kwenye ofisi fulani tulishakuwa na mtu wa hivyo. Akifika tu asubuhi anaanza kulalamika.
anaanza
Hey, kazi mbaya. Sasa mimi nikasema huyu tumfanye atoke.
Yes.
kabisa.
Ehe, kwa hiyo akifika asubuhi mimi kwanza gazeti naangalia pale nafasi za kazi. Baba omba kazi. Hapa
Maana
Kwa kweli.
unaona wewe ni shida, unatuchosha na wenzio.
yake we ni shida.
Na ndio hiyo
Unataka na mimi nikate tamaa.
Kila siku
nilisema
Wakati mara nyingi mtu anasema kazi mbaya ukiwa unayo.
huna.
Kazi mbaya ukiwa nayo.
ukiwa unayo huna
Ukiwa unayo
Ukiwa huna, yani
ndio
ndio nzuri.
kila kazi unaiona nzuri.
Basi hivyo hivyo kila siku omba kazi baba. Nikifika tu gazeti, omba kazi.
Mtazamaji wa televisheni wa televisheni Tumaini, tunaelekea ukingoni kabisa.
Mwisho akapata kazi, akaondoka pale.
Anatukumbusha kitu kizuri kabisa. Tunaambiwa Mtume Paulo waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 9 aya 6 hadi ya 7 anaongea juu ya sadaka inayotolewa kwa hiari.
Yeah.
Kwa hiyo maisha haya, kazi unazozifanya na nini, fanya kwa moyo radhi, ili hata kama unachangia kanisa, unaisaidia familia yako, usifanye kwa manunguniko.
Yes.
Mimi niko hapa, angalia nyinyi mmekaa tu.
Naam.
We fanya bila kunung'unika, na tena waone wenzako wa maana kuliko wewe.
Kuliko wewe.
Kwa hiyo hiyo ndio itatusaidia ili hata matunda yale ya kazi yawe kwa ajili ya sifa na utukufu wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Tena Wafilipi sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 6 inaongelea swala hilo la unyenyekevu, kwamba waone wenzako wa maana kuliko wewe.
Yeah.
Kwa sababu hiyo ndio utakuwa mnyenyekevu, utakuwa mtii, lakini pia utafanya kazi kwa ajili yao. Basi tunaelekea ukingoni kabisa, dakika moja moja, alafu tunafunga hiki kipindi. Nini hasa umpelekee ujumbe walao take home kwamba bwana, swala la kazi liko hivi.
Yeah. Mimi kwa maoni yangu ni kwamba sisi katika nyumba aminifu tufanye kazi. Tufanye kazi kwa furaha, na kikubwa zaidi baada ya kazi tutumie yale matunda ya kazi zetu kwa ajili ya manufaa na maendeleo na ustawi wa familia zetu. Hii itatusaidia sana, hata Mwenyezi Mungu atatubariki kila siku ya maisha yetu na hatutaishiwa daima.
Asante.
Mimi nawaambia watazamaji wetu katika migogoro ya familia nyingine, mmoja mkubwa sana ni huu wa kazi. Wasiofanya kazi, wanaofanya kazi na kutumia vibaya vipato vyao, wasiovirudisha nyumbani, yote hii inaleta migogoro.
Mtoto vyao
Kwa hiyo tujiepushe, tufanye kazi kwa bidii na tufanye kazi kwa ajili ya manufaa ya familia ili tuunganishe ule ukuta wa nyumba aminifu.
tuunganishe kabisa.
Nashukuru. Mimi maoni yangu ni kwamba tunapofanya kazi tusiwe na manunguniko, kwa sababu tukifanya bila manunguniko tunazidi kujichotea baraka zaidi, na tunachokipata tukikutumia vizuri basi kinakuwa kwa manufaa yetu sisi sote. Lakini ikiwa kwa kila mmoja anatumia peke yake, ina maana tunaleta ubinafsi ndani ya familia zetu. Na tusijali zaidi pesa, tuthamini utu, upendo na furaha ambayo tumeitamani kuwa pamoja kama wanafamilia.
Asante sana. Basi mtazamaji, ndio tumefikia ukingoni kabisa mwa kipindi hiki Familia Bora katika
Katika nyumba
Katika nyumba aminifu.
Nyumba Aminifu, tukikumbuka kwamba yote yanaungamanishwa na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu waraka wa pili waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 2 aya 20 hadi 23 ameongea kwamba sisi sote tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii na Kristo mwenyewe ndio jiwe kuu la msingi.
aminifu.
Kwa hiyo sisi wote tunaungamanishwa. Kwa hiyo kama kanisa, shughuli zote zetu za familia, za kanisa na kadhalika ziwe zinaungamanishwa na Bwana wetu Yesu Kristo, tukimwangalia yeye, kwa sababu tunamtafuta yeye aliye juu katika safari ya hija kuelekea mbinguni. Ulikuwa nami Pasco Maziku Mrusha, lakini ni mume wa Melania.
Nami Melan John Dalali, mke wa Pasco Maziku.
Nami Lilia Sela Mwesiumo, mke wa Paul Crispin Mfungahema.
Mimi ni Paul Crispin Fungahema, mume wa Lili Asela Musiumu.
Sawa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa tafakari hii ambayo tumeweza kuifanya siku ya leo. Tunazidi kuomba neema na baraka zako. Haya yote tuliyoweza kujadili Yaweze kuleta manufaa ndani ya familia zetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Familia bora Katika nyumba aminifu.
katika nyumba aminifu.
Familia bora. Basi mwisho wa kipindi ni mwanzo wa kipindi kingine. Usiondoke, endelea kuitazama Television Tumaini. Nyuma ya kamera tulikuwa na Bwana Meki Makali, lakini pamoja na Sister Leonora. Endelea kuitazama Television Tumaini, maana mambo yote.